Pili, nakushukuru sana mwenyekiti Profesa Neema, mimi mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na Neema ni mmoja wa maprofesa wetu maarufu pale. Ni mmoja tunayemtegemea sana. Ukimwona umbile lake dogo dogo sio hoja, kilichopo kichwani kwake ni kikubwa kweli kweli. Nakushukuru pia, namshukuru mkurugenzi mtendaji wa CRDB. Nawashukuru kwa kunialika kuja kujumuika nanyi kwenye uzinduzi wa hatifungani hii ya kipekee kabisa kwenye soko la fedha hapa nchini, mlioipa jina la Al Barakah Sukuk and Bond. Ndugu mwenyekiti, napenda kutumia nafasi hii pia kutoa pongezi maalum kwa benki ya CRDB. Nimeambiwa mwaka huu mnasherehekea miaka 30 ya uwepo wenu katika soko la fedha la Tanzania. Tena ni miaka 30 ya mafanikio makubwa. Hongereni na wapongezeni. Lakini furaha yangu nyingine ni kwamba katika miaka hiyo 30 mmeshakwenda Burundi, mko miaka 12 pale, na hivi karibuni mmeingia DRC. Katika haya mafanikio makubwa, taasisi yetu hii ya Kitanzania kwa kweli tunayo kila sababu ya kuwapongeza kwa ukuaji wenu na hongereni sana. Mimi niliwahi kuwa waziri wa fedha katika kipindi kile cha mageuzi, ni financial sector reforms na transformation, ndio tulianza kupokea benki za kigeni. Nakumbuka Citibank ndio kwenda kufungua, wakati huo walikuwa pale walikuwa wanauza pijo pale kwenye keep left pale. Ilikuwa na benki inaitwa Meridian Biao, na mwanzo ule ulikuwa na misukosuko sana, hata wakati ambapo benki ya Meridian Biao ikafa hivi hivi. Ikatupa kazi kubwa sana. Ndio kipindi kile mimi nilipokuwa waziri tulifunga benki ya THB, maana nayo ilifika mahali ambapo mtu akijaza fomu ya kwenda kuchukua wakati ule shilingi 3,500 nyingi sana. Naona nikizungumza leo hivi mnadhani kwamba kama vile hata pipi, lakini wakati huo kwenda kuchukua shilingi 3,500 ni nyingi sana. Basi unatoa 1,200, alafu wanaandika kule nyuma kule zile zilizobakia, wanakuambia zunguka zunguka. Zunguka zunguka, tukikusanya alafu pita baadaye. Tukafika mahali, wakati gavana alikuwa Dr. Rashid. Tukafika mahali nikasema jamani, lazima tukubali kwamba the bank is not there. Tukaifuta benki ile. Lakini katika hatua zote tulizochukua, ilikuwa jitihada yetu kubwa ni kulinda fedha za depositors kwenye akaunti zao zile. Bahati nzuri kuna finance facility pale Central Bank ya insurance, tukaitumia ile kuhakikisha kwamba wale walipata matatizo kwenye Meridian Biao Bank hawakupata hasara, Na wale waliowekeza kwenye CRDB, THB nao hawakupata hasara. Ndio tukaunda zile akaunti, tukatengeneza akaunti zile mbili, moja ya CRDB tukahamisha nje CRDB, wengine tukahamisha wakati ule NBC kabla pia haijawa split. Siku moja nikutana na wafanyakazi wa THB kuambia, wakasema lakini sasa mzee, tunaomba golden handshake. Maana wakati wa golden handshake ilikuwa mishahara ya miezi 40. Sasa mimi nikawauliza, nyie mmeua benki, sasa nataka tuwashukuru kwa lipi? Kwa hiyo tumepita katika kipindi kidogo cha misukosuko sana, lakini nashukuru financial sector reforms zimekwenda vizuri. Sasa tumestabilize. CRDB ilikuwa benki ya umma, tukauza hisa tukaifanya kwa private. Na sina hakika kama kuna watu wanajua kwamba sasa hivi CRDB ni benki private kabisa. Pengine wanajua sasa nikisema, wanaweza kusema kwamba CRDB bado ni benki ya umma. Ile sio benki ya umma. Pale Msekela pale ile benki ile ni yeye na shareholders wake. Kwa hiyo tukafanya divestiture ya NBC kwanza, tukatengeneza ile NMB, tukapata Rabobank ile ya Uholanzi, ndio tunaingia nao partnership na NBC, tukapata benki ya Afrika Kusini tukaingia nao partnership. Kwa hiyo that restructuring imekwenda vizuri na financial sector sasa inakuwa. Kulikuwa na wasiwasi, lakini naona mambo sasa yamestabilize. Mimi nikikaa nikipumzika kule Msoga, naposikia mambo hivi najisikia raha sana kwa mambo yanakwenda vizuri. Mimi yangu ni kuomba dua tu, ni kuomba dua mambo yaendelee kuwa mazuri zaidi katika benki. Lakini vile vile ninawapongeza kwamba licha ya kuwa leo tupo hapa kwa ajili ya uzinduzi wa Al Barakah Sukuk, lakini tumesikia kutoka kwa mkurugenzi mtendaji kwa katika miaka miwili iliyopita mmeweza kuanzisha hatifungani mbili za kihistoria, Kijani Bond na Samia Bond. Jambo hili lina faraja kubwa kwa maendeleo yetu nchini. Kama tulivyosikia, hatifungani ya Kijani Bond inalitazama swala la mazingira kiupekee, na dhamira yake au dhamira yenu ni kukusanya fedha ili kuhamasisha uwekezaji katika miradi rafiki kwa mazingira inayohimili mabadiliko ya tabia nchi na kuleta maendeleo jumuishi. Nadhani mkuu wa mkoa ameeleza vizuri kwamba wakati tuliokuwa nao ni wakati mgumu sana. Najua zamani tulikuwa nadhani kwamba ni hadithi tu, maana zamani hata kama hali ya hewa, lakini nimechukua neno zuri zaidi ya tabia nchi kwamba kwa kweli climate change ni real. Nilikuwa Japan hivi karibuni, ni summer, lakini temperatures za safari hii hata wenyewe hawajawahi kuziona, zinafika nyuzi joto 38. Tokyo pale kila mtu anatembea na mwemvuli. Huku kwetu mwemvuli ni kwa ajili ya kujikinga na mvua, kule wanajikinga na jua kali kweli kweli. Sasa kama ukiwa una bahati mbaya kama pale zangu pale kichwa nywele hazipo, zimepungua, ana upungufu wa nywele ikiwa huna mwemvuli inakuwa dhahama.
Kwa hiyo hiyo ndio hali ilivyo. Na hata na sisi majira yamebadilika, nyakati zile za kutegemea mvua zinyeshe hazinyeshi, zinakuja kunyesha nje kabisa ya season. Mwaka wa juzi mimi pale kwangu Msoga nililima eka 20. Sasa na wenzangu tukawa tunabishana sana, tupande tusipande, tupande tusipande. Ikanyesha mvua mara moja, wakaniambia tupande. Kama jamani, hii haina hakika. Katika kubishana nikamwambia bwana, hapana, tupande eka 5 tu. Kapanda eka 5. Basi yale mahindi yakakua, kafika kimo hiki, na mvua zile ndio ikawa ndio za kwanza na za mwisho. Kwa hali ndio hali imekuwa. Na mwaka kabla hapo eka 40 nililima. Mwaka ule hata tone la mvua halikuja. Kwa hiyo mazingira yamebadilika sana. Kwa hiyo initiatives kama hizi za Kijani Bond tunawashukuru sana. Ili watu wanaweza kuchukua hatua za kuwekeza katika kupambana na athari za tabia nchi, athari mbaya za tabia nchi, waweze kupata. Lakini pongezi kubwa zaidi na jambo la furaha ni kwamba mmeuza hati fungani hizo kwa asilimia 429.555 zaidi ya matarajio yenu. Mmefanikiwa kukusanya, mlitarajia kukusanya shilingi bilioni 40, mkapata 171.82 bilioni. Haya si mafanikio madogo, ni makubwa sana. Hongereni sana. Nimefurahi kusikia kuwa hati fungani hiyo tayari imeorodheshwa kwenye soko la hisa la Dar es Salaam na kwamba zaidi ya na kubwa zaidi, hivi karibuni mmefanikiwa kuorodhesha hati fungani hiyo katika soko la Luxembourg, Ulaya. Ulaya. Sio soko la Bongo Bongo hapa, la Ulaya. Lakini soko hili ni maarufu duniani katika uorodheshaji wa dhamana za kijani na upatikanaji wa mitaji inayozingatia mazingira na mabadiliko ya tabia nchi. Hii nayo ni hatua kubwa, sio tu kwa benki yetu, lakini pia kwa taifa letu. Ni mara ya kwanza tunafanya hivyo na tunafanikiwa kwenye masoko hayo. Kwa hiyo hongereni sana tena sana.